Hello big man.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Ehe, tukuitaje?
Niite Trap MC Trap Easy.
MC Trapizi.
Yeah man, aka Mteule Mteule.
Ehe, MC. Ehe.
Yeah man, na bado mimi ni chairman wa upcoming content creators.
Oh, wewe ndo chairman wa upcoming content creator.
Yeah man, nimeshachaguliwa, nishapewa hiyo nini chance.
Oh, all right.
Yeah, washanipea hiyo.
Mhm.
So nikasema wacha nifanye kazi yangu na ndio mmepata sasa, ndio nimekam hivi.
Mhm.
Nisikize mambo iko namna gani bro.
All right, look umepiga man.
Shukran, shukran bro.
Hii kiatu imekula ngapi kwanza?
Nikisema mambo ya bei tena, unajua watu watasema tena nachachisha.
Ehe.
Watasema nauguza Juma.
Wewe tuambie tukaa tutasikia tusikii kaa tutaki pia tutaacha tu.
Si expensive, ni jongo tatu kiatu.
Mm. Mhm. Kiatu ni 3,000.
Kiatu ni jongo tatu.
Tebu buda mulika kiatu kidogo.
Jongo tatu.
Ehe, 3 Gs.
Yeah.
Eh, ni yenyewe inaitwaje?
Hii inaitwa nini?
Mm.
Kama uangalie. Ndio sione ni kama sawa.
Hey. Ehe. Mhm.
So
Haya, jeans ni mangapi?
jeans nao ni 15 1500 na tisho ni jongo dhao.
1500. T-shirt? Mm. Mhm. Alafu sasa hizo meno man.
Meno moja ni 1500 na nimepiga 12.
Meno moja ni 1500. Hey! Bro, unafika bei.
Napiga mimi ni hustler na pia mimi hufanya shughuli zangu, mimi ni garbage collector na pia mimi ni nafanyanga nini, nauzanga planyo.
Ganji unatoa wapi man? Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
So mimi ni na but mi hufocus sana na garbage collection.
Ehe. Oh, so kuna sources za income kadha kadhaa, si ndio?
Yeah, na nikipata yeah, mimi ni msanii pia, lakini sasa usanii ni after nimefanya shughuli ndio napiga mistari zangu bro.
Na niliona pia ni mnisa. Mhm. Mhm. Alright.
Yeah man.
Usanii ulianza lini?
Usanii nilianzanga 2015, ndio nilianzanga ngoma yangu ya kwanza Piga Hustle 2015.
Mhm.
Yeah.
Msanii mgani anakuinspire hapa Kenya?
Hapa Kenya.
Mm.
Yeah, hapa Kenya msanii mwenye anani inspire, mwenye sana naweza sema ati na nini nafuata ama mwenye anani inspire.
Mm. Una look up onto
Jo hapo nayo jo.
ama hakuna?
Mimi huona wote wako best kulingana na mimi.
Mhm. Mhm.
Wenye huwa ni bambi ni wenye hawana maono ama wenye wanaimba ngoma zenye yani vitu zenye pia ziambatani na watu binafsi.
Mm. Oh, mtu ana vision.
Unajua kuna vitu zingine unaweza imba za unyama.
Mm. Una relate na.
Zenye hizo zinafaa ziimbiwe wanyama.
Mhm.
Unaona?
Kama gani hiyo inafaa imbie wanyama?
Yeah, kuna huwezi kuja hapo uniambie kama ati style gani, hizo ni gani, unaona hizo style gani, style gani sijui nini.
Oh, style gani unapenda? Style gani?
Hizo hapana. Vitu zingine hata kama unajua vitu kama hizo unafaa unajiekea. Unajua nilisema hivi, mziki, hii mziki tunapiga hapa, hii upigi mziki ati mbogi yako isikize.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Unapiga hii mziki ndio watu wasikie.
Mm. And you are inspiring different generations.
So just imagine for example, mimi nimeingia hapo na shosho yangu ama mkoro wangu hapo kwa mat, alafu wameanza kusikia unataka hii style gani, unataka style, unaona hiyo ni nonsense.
Mhm. Mm. Mhm. So unaweza sema hiyo ngoma ya kina Patelo iko nje ama haina vision.
Hiyo ilishauma nje, hiyo iliumanga nje kitambo.
Mm.
Kuongea tu ukweli na si ati ni chuki ama nini.
Mhm.
Mimi siongeangi na chuki, mimi huongea reality. Sawa bro, ile kitu imechafua na si ati ni hiyo peke yake.
Mhm. Mm.
So ni vitu kama hizo, hata ukiwa mahali huko ukitry kupiga vitu kama hizo, kama ndio unafikiria, just pause bro.
Mhm. Ngoja, uko na beef na Patelo kwanza kwa sababu I've seen you mko na hizo nini? Kuna hizo, kuna I've been following the TikTok na naona ni kama mko na beef ama hamna beef.
Aha. Sasa mambo ya beef bro, mimi sijai kuwa na beef na mtu.
Mm. Mhm.
Kitu iko, mimi ni mteule na mimi ni mtumwa.
Mhm.
Sawa, mimi ni mtumwa na nimetumwa na God nikuje nielekeze watu wenye wamepotea njia.
Ehe. Ehe. Mhm.
So nikikam kama Patelo, yeye ndiye nimespot wa kwanza, sawa?
Alright.
Sawa, yeye ndiye nilispot wa kwanza na nikasema Patelo ako mfano mzuri ya kijana mpotevu.
So mm. Yeah.
Kwa sababu gani bro? Sidhani kuna masomo mzuri hapo unatufundisha kulingana na zile vitu umeanza kufanya.
Mhm. Oh, so unasema like hauna beef na Patelo, hiyo ndio ya kwanza.
Kitu ya kwanza, sina beef na Patelo. Mimi ni mentor na mimi ni mentor wake.
We ni mteule.
Mimi ni kama mentor ndio kijana kama alikuwa, unajua, nikwambie kitu, nikueleze kitu bro.
Oh, huh. Mm. Mhm.
Unajua Patelo kufika kwa hiyo relationship, for example, niwaambie kitu, huyu kijana alifika kwa ile relationship kwa sababu unaona katikati ya hiyo relationship na Patelo hakuwa na mtu katikati mwenye anaweza msaidia, mtu kama mimi mwenye anaweza mguide, amuonyeshe aje tunafaa kufanya hivi, unafaa kufanya hivi.
Mhm. Mm. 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 Wa kumsaidia kumguide. Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Yes, most of the people Mnasema ni udu, sawa, udu ndio imefanya hivyo. But angekuja hapa tena mtu kama mimi ati amelia udu udu udu, mimi ningemuonyeshaje hii udu yako tunaweza imalizaje? Kuja nikuonyeshe kuna kashughuli fulani unaweza fanya. So
Ngoja kwanza, do you support the relationship ya Patelo na Dee?
hiyo siwezi support 100%, siwezi support kwa sababu hiyo ni unaonyesha kizazi nini au watu wanakaa.
Like, what's wrong with that?
Hiyo ni mbaya kwa sababu kulingana na malezi ya wazazi ama mahali tumelelewa, mimi sijai dhani unaweza oa shosho yako, unaona?
Ah, no. That girl said is 30. Ama alisema 30, ama alisema how many?
Yes.
How old?
Hiyo ni kusema kwa sababu ni social media bro. Niwaambie kitu bro, watu wanapitia mamambo. Hata ule kijana niko sure for example anapitia mamambo, ni venye hawezi wapeleka na mtaratara, sawa? Kwa sababu unaona kama mimi for example, si naongea story yake, na hiyo story yake ni kibonga inadunga watu wengi wenye wako kwa hiyo situation, sawa?
Right. Right, yeah.
So ule mtu nikimdunga na hiyo story, unapata ana comment matope, mtu anakuja na comment nonsense pale,
All right. Oh, so mtu comment matope ni vile hiyo story imemhit.
si ndio imemhit, alafu ako the same lane na Patelo, unaona, wako the same lane na Patelo.
Alright. Wewe kwanza unaweza, okay, I'm not saying Patelo na demu wake ni mtu na mamas, lakini wewe unaweza date mamas.
Pande yangu mimi siwezi date mamas kwa sababu kitu ya kwanza mimi ni mtu najitegemea na najua kujitafutia. Kuna mtu aliniambia ati huyo kijana anafuata huyo madam ati juu ya kukosa ujanja. Ujanja iko ukiwa kijana, na hiyo sio main thing, ama hiyo sio ati last option. Huwezi niambia hiyo ati ilikuwa ni last option ya huyo kijana.
Na ngoja, unajua true love vizuri bro. Unajua unaweza penda mtu wa 50 years juu ya love peke yake.
Uongo yako ni kujua udu, ni juu ya udu bro, ni juu ya udu, ni juu ya udu kukosa mziwa.
Auamini mapenzi bro.
Ni kukosa mziwa bro. Nikwambie kitu moja, nikwambie kitu moja, acha nikwambie kitu moja my brother.
Yeah. Yeah.
Unajua ule kijana sasa tuongee, ule kijana nikwambie kitu moja. Nyinyi mnamuona akicheka, mnamuona akicheka kwa video, akidansa, akidansa, akicheka kwa video. Lakini sikudanganyi my brother, sikufichi. Ule kijana anakapitia design, hawezi kuja kusema anakapitia. Kitu ya kwanza, hawezi enda bila kuambia mama. Hawezi toka uende, lazima aambie mama.
Place yote anaenda lazima ambie D. Aya.
Kitu ingine, akichukua maziwa lazima aambiwe hii ni ya nini na nini, sawa?
Hey.
Na lazima tena uambatane na shosh, muambatane na shosh hapa kwa hapa na umuonyeshe love ile, kwa sababu una lako, na usipofanya hizo vitu zote baba, unatupwa nje. So kuavoid hizo lazima uonyeshe ati mapenzi imeshika, mapenzi imeshika, lakini wapi my brother, hapo hakuna love.
So unasema huoni love hapo kabisa.
Hiyo nao si ati ni mimi, si ati ni ma content natengeneza ama nini na ama ati natafuta sifa bro, kwa sababu mi ni mentor na si wake peke yake.
Umesema wewe ni mentor yake.
Watu na vijana wenye wanakaa wanataka kupoteza vijana wengine, mimi nimetumwa kama mteule na this time walai na siko si ati ni nini, itabidi tu nirekebishe maneno kwa sababu ai kama mukuwa na mtu anawaokolea, sasa mimi nimeamua kuwaokolea, sawa?
Eh, una mentor vijana wote.
Juu ya mnafaa mnani thank, lakini najua most of the people wao understand, kwa sababu kuna hata wengine wananiambia jo jo jo, through hiyo story ya Patelo pia mimi nilikuwa na situation.
So inafaa kushukuru hadi, si ndio? Umelearn. So unaweza ambia nini Patelo? The last message to Patelo tukimaliza.
Patelo ni kitu ningemwambia saa hii atumie hiyo opportunity saa hii yenye ako nayo before iishe, sawa, kwa sababu iko karibu ku land, sawa, atumie hiyo opportunity saa hii achange, sawa, tule tudo unapewa twa sherehe tudogo, uchange, alafu ufanye nini, unaweza ekeza mahali ununue tu vitu twako hapo, hata ukichesiwa uko na mahali yako.
Wachange tena.
For example, juzi ni juzi
Mbona afukuzwe? Maana watu wanapendana, hawezi fukuzwa.
bro, ati kupendana bro, guy guy guy. Unajua kitu italeta shida ni nini my brother? Kitu italeta shida na nikuambie ukweli juu guy, unajua sasa ni kama pia wewe understand my brother, cause unaona nakwambia hakuna mwanaume atakubali kuvumilia for long kwa kifungo. Unajua hiyo ni kifungo, jamaa ako kifungo na ni venye ana ujanja ya hakuwa amejua kuhustle.
Oh, so Patelo ako tu kwa outside prison.
Unajua kama angekuwa na hustle sahii angekuwa ashapiga mguu kufu, sawa. Lakini saa hii kuongea tu ukweli, hana mahali anaweza.
So in short you're just trying to say Patelo is lazy.
Yeah, hiyo nao ni 100%. Yani lazy.
Patelo akiweza achana na D sahi alafu aseme umtafutie kazi, utamfunza hiyo kazi yako ya garbage.
Mimi nakuja namfundisha. Hata nilimwambiaje kama anataka tukae naye chini, nimuongeleshe kama bro, nimuongeleshe vizuri, nimsaidie.
Kama mzazi.
Yeah, unajua ukikuja na umang'aa tunaku advice kiumang'aa style. Ukikuja pole pole tunakuongelesha, kijana, fanya hivi ndugu yangu, fanya hivi.
Alright. Ehe.
Umekosa otherwise. Heri hadi tumuombee mimi kuongea tu, unaona hiyo mdomo yangu tu kuongea hivyo, watu wanamsaidia. Watu wanamsaidia na anafunguliwa hata kitu kama yai ama kabotik.
Alright. Ehe.
Afunguliwa kabotik kama ya anze tu pole pole akirise juu.
Like anze polepole akirise.
Usipojituma walai bilai utakuja kuhangaika baadaye na utaanza kusema ngati tukuchangie, tukuchangie. Hapo tutakuchangia, lakini sasa hii izuie mapema bro.
Alright. Okay. Sawa basi, na Patelo anakuwa na mbogi yake na naona analisha mbogi vizuri.
Uongo yako, uongo yako, uongo yako, uongo yako, uongo yako.
Bro, but the gang wanajibamba, wanangi ni sherehe kila siku.
Gang wanakujanga pale kuomba pesa kwa TikTok. Bro, nikwambie kitu moja, na mmoja wao ni Mad G.
Alright. Ehe.
Sawa.
Madija anaombanga pesa TikTok.
The baddest, wanajiita the baddest, wanaekanga namba hapo, ati namba.
Ehe.
Nikawaambia kitu muhimu kuliko hiyo time unakaa kuomba pesa kwa TikTok. Sawa, hiyo pesa, hiyo time unakaa kuomba pesa kwa TikTok, unaweza fanya ka kitu important, sawa?
Yeah.
Kwa sababu ule mtu unakuja kuomba pesa kwa TikTok, wewe hujui kwenye ameshinda. Wewe alafu amekuja kurelax asikie ni nini uko nayo, alafu wewe umekuja kwa tap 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 sijui pesa.
Alright. Alafu unamwomba pesa.
Bro, Mad G hakuna kitu, wanahangaika ni venye. Bro, nikwambie kitu my brother, watu fake, watu fake, watu wataki kukaa kwa real life, unaona? Watu wataki kukaa maisha yenye wako, unadai kukuja kukaa maisha ya mtu mwingine. Wale vijana niliwaambia pia kama Patelo ama D anaweza wafungulia pia mboka, watumie hiyo opportunity, kwa sababu hii opportunity haiko for long, haikai sana, na mtakuja tu kuniambia, hey, guy, na kwani ulikuwa mteule wa ukweli? Yeah, mtakuja kuniambia kama mimi nilikuwa mteule wa ukweli. Yeah.
Photographer wangu nasikia maneno kweli. Sema wewe ni mteule.
Yeah, mimi ni mteule.
Mteule kwa kizungu ndo prophet ama mteule ni nini?
Yeah, kitu kama hiyo ni pro.
The anointed one.
Yeah, the chosen one, the chosen.
The chosen one.
Yeah, mteule, the chosen one, the chosen one.
Ehe.
Na ujue kitu mimi nasema, nikwambie kitu. Watu wanaonanga mimi ni kama niko vitu, sawa? Watu wanaona nikaa niko vitu.
Ngoja kwanza, unatumia madawa kwanza?
Pande ya mihadarati, pande ya mihadarati natumianga dawa kama mara moja.
Unatumia dawa gani? Mara eh?
Mara moja nikiumwa na kichwa natumia mara moja nikiumwa na kichwa. Si ndio? Si ndio?
Ehe.
Na Panadol,
Siongelei mara moja. Naongelea kama hiyo kuvuta vuta, kuseti, kufanya nini.
Hiyo nilistop, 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 nilistop kwanza, nilistop.
Oh, uliacha. Unaweza ambia nini hao mavijana bado wanatumia?
Nilistop kwanza. Kitu naweza kuambia hiyo inakuanga ni sifa, sawa?
Mm. Mhm. Mm.
Mihadarati inakuanga ni sifa, acha niwaambie kitu.
Mhm.
Mihadarati inakuanga ni sifa, alafu ni venye umeseta akili yako ati nikiamka lazima nichome kangwai. Sawa?
Mhm.
Venye umeseta akili yako, sawa? Ati siwezi kula bila kuchoma.
Mm. Mhm.
Hebu amka kesho useme sichomi. So the same same umeseta akili yako, naweza lazima nichome, ni lazima ni. Hebu imagine ati asubuhi watu wanaamkia chai, wewe unaamkia pombe. Na unaonyesha watu ati asubuhi ukifungua ati Captain Morgan baba. Hiyo ni masomo gani unatufundisha?
Alright. So watu waache kufake, watu waache kutumia mihadarati.
Ya, watu waache kufake na waache kutumia mihadarati, alafu wakuwe na masikio ya kusikiza.
Alright.
Yeah.
Nice. Last message to my people. Kwanza wewe ni msanii, si ndio?
Yeah.
Umesema Madija aache kuimba, unapenda style gani?
Yeah, waimbe ngoma kama hizi,
Msupa. Imba tupe verse moja.
Ya, ukipiga haso huwezi la kitu ya kumanga, nguo za kuvaa, kung'ara na una place ya kulala, usiwahi lalisha, biashara anzisha, upate do ndio namaanisha, usikae lazy, uamue wizi, cause unaweza chizi, umepigwa na raia hadi na miti, tunasikia ha, we ni maiti, mbele ya umati, tulia kuwa smart, unaweza pata kazi uan maganji, baadaye unajichukulia maji, ketepa au miti, unajiita miti.
Hey. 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 Ama wewe ni Octopizzo umevaa mask buda.
Hapana, hapana, mimi naitwango MC Trap Easy.
Ehe.
So tuna trap pole pole, unaona? Yeah, trap tamu pata beat trap.
Ehe. Ehe.
Chain me now, what a big trap.
Yeah.
Ina go boom tuko speaker trap. What's and go nayo, go nayo. What I go high, go high.
Good night. Oh, hi.
Yeah, flow nayo idai speed tuko trap. We.
Yeah, noma noma noma.
Sitaki yeah.
Hebu wao mafans wanakupata aje?
Yeah, kama kawa nawaambianga ukiingia hapo YouTube sina song mob, wacha story ya kucount. Yeah, unaingia hapo na subscribe kwa MC Trap Easy. Yeah, na ikikufurahisha unapiga comment na like hapo na una share pia, alafu una support, alafu pia unaweza sema mahali tumepotea tunarekebisha, si ndio?
Tunarudi pale. Yeah.
Yeah, na tunapiga muziki yenye at least ya iko na masikio pia inasikika na watu wengi, unaona?
Ina inspire watu. Right.
Yeah, yani iko na kichwa, muziki iko na kichwa.
Right.
Yeah.
Sasa shukran man, thanks for the interview. I'm hoping to see you again in case nikutafute ushike simu.
Shukran pia. Bro, mimi niko available na mimi si mtu ati niko ati nini nini. Mimi ni mtu wa kawaida na mtu yote anadai kunipata, niko available bro.
All right.
Big up, big up.
So shukran.
Wagwan. Yeah man.
15 minutes.